Makini mwenye weledi na ufanisi, mwenye imani na wake wananchi, asiyehubiri baguzi, vitisho na matusi, asiyetumia cheo chake kuwazuru wananchi, muungwana waunganisha wananchi, kiongozi asolipiza kisasi. Seif Sharif Hamad, Mandela wa Kizanzibari, jemedari wa ukweli, asiyumishwe na watu msimamo, shujaa wa maridhiano, ndio maana leo ni makamu Simba wa nyika asofilisika, alolelewa kimaadili akapikika, siasa zake za ukweli zinafahamika, ustaarabu uliomjaa ndiyo yake sifa, chama kwa kisiyehuru kama lake taifa. Maalim katupigania mpaka hapa tulipofika, akazima ndoto za mabeberu wanaotaka kutuuza, na huyu ndiye kiongozi anayetufaa, mtayarishe kumchagua Oktoba ikifika, kura kwa wingi kumtilia, na huyu ndiye rais mtarajiwa anayeweza kutunyanyua akatufikisha kiuchumi kama ilivyo Singapore na Mauritius. Maka maamuzi
Katika watu waandishi wa habari hao na salama tu. Siogope bwana. Siogope.
Waheshimiwa wananchi, haki tunyamaze sasa, tunyamaze. Waheshimiwa wananchi, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukafika Pemba kwa salama usalimini, na hapa Pemba mapokezi ambayo tumeyapata haijapata kutokea kabisa. Tangu uwanja wa ndege mpaka kufika Jadida hapa, barabara zilikuwa zimejaa watu. Napenda kusema kwamba mapokezi yenu mlionipa yamenigusa sana kwenye moyo wangu. Na napenda kusema kwamba najua kwamba wananchi wa Pemba na Zanzibar kwa jumla wanataka serikali yao. Wazanzibari kwa jumla wanajua kwamba Shein ni rais wa majeshi. Rais wa wananchi wa Zanzibar ni Maalim Seif. Haki. Mimi nasema Jana leo serikali ya Shein inakwenda, haiwezi kukaa muda mrefu hii, sawa sawa. Na sisi viongozi wenu tunawaahidini tutafanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi kuhakikisha kwamba haki inarudi kwa wenyewe. Je, wananchi mko tayari? Serikali ya wananchi, wao wenyewe wanajigamba ati hakuna serikali nyingine, hakuna uchaguzi mwingine mpaka 2020. Wapi? Hii si serikali ya watu, ni serikali ya majeshi. Na Shein anatawala kwa mabavu. Mtu ambaye anatawala kwa mabavu anaitwaje? Dikteta. Dikteta. Nani? Dikteta lazima aondoke. Lazima aondoke. Tutafanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi, sawa sawa. Niwaambieni wananchi kwamba mataifa makubwa yote yanatunga mkono, lakini wanasema kwamba shike shike na mwenyewe, shike shike na mwenyewe, sisi tutapata msaada na sisi wenyewe tujitahidi, sawa sawa. Tuko tayari kujikaza. Kuna hatua mbalimbali ambazo mmeelezwa na mtaendelea kuelezwa kuhakikisha kwamba tukizifanya hatua hizo serikali ya Shein inakwenda zake, sawa sawa. Mko tayari kuzifuata hizo? Tayari kuzifuata hizo? Na mwisho, naomba kuwashukuru sana wananchi, sana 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 kwa mapokezi yenu makubwa kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwa siku hii ya leo, kwa umoja huu tunaoonyesha, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi inshallah. Tutaipata nchi yetu, tutaipata nchi yetu kwa usalama usalimini. Hatutaki hata toje moja la damu imwagike, sawa sawa. Muhimu tunataka kila mtu awe hai aweze kushangilia serikali yao, serikali ya kazi, sawa sawa. Serikali ya nini? Ya kazi, ya kuondoa matatizo ya wananchi wa Zanzibar. Nasema wote kila siku tukienda mbele watu wako taabani, kweli uongo? Kila tukienda na hawa hawana wao kazi yao, wanataka waambiwe tu ni rais, makamu wa pili, waambiwe hivyo tu na ving'ora basi, sawa sawa. Lakini kujali na maisha yenu hawajali, sawa sawa. Kwa hivyo tushirikiane kuhakikisha tunaiondoa serikali hii kwa njia za amani kabisa, sawa sawa. Haki, haki, teta, teta.
Eti tunampenda nani? Nasema nani asopenda asopenda nani asopenda asopenda nani asopenda asopenda sema nani asopenda asopenda eti nani asopenda asopenda. Haya twende woyo woyo, nasema woyo.